Mtazamaji wa Habari 254, tupo katika uwanja wa kitaifa wa Nyayo. Timu ya taifa ya Kenya Harambee Starlets inacheza katika uwanja huu dhidi ya Cameroon kutafuta nafasi ya kupiga kimataifa zaidi, lakini kwa bahati nzuri na kutana na mchezaji wa zamani kwa faida ya timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars, kwa maana SEIF Mutie. Unakumbuka vijana wa Fabisch walikuwepo wakina Josiah Ugo, walikuwepo wakina Francis Onyiso, marehemu Were, walikuwepo wapambanaji wengi wakina Musa Otieno na kadhalika. Hivi wengi wanauliza umepotelea wapi SEIF Mutie?
Mimi niko humu humu, lakini naendelea bado na mambo ya michezo. Niko na kampuni yangu ya sports inaitwa 94 Sporting Limited. Bado naendelea na kutafuta talanta na hizo talanta kuzipeleka katika timu tofauti tofauti, yaani kuinua vipaji. Si ati tulimaliza tuseme sasa ni kukaa chini, tunaendelea sasa kama kukuza talanta na kuziuza, kwa sababu nchi yetu kama unavyojua ni nchi ambayo tunaweza kuita sporting nation. Na kwa wakati wetu 1997 mnakumbuka performance yetu vile ilikuwa, na kwa sasa naweza sema kidogo kiwango kimeshuka, lakini kuko pia na nafasi nyingi sana tukiweza kuweka mipango ya kukuza talanta in the next 5 years tukarudi pale tulipokuwa kitambo.
Unapozungumzia kuhusiana na mambo ya 1997 nakumbuka mkipiga dhidi ya Super Eagles ya Nigeria, lakini kabla ya kuzama zaidi upande wa pili, kile ambacho kinaendelea katika uwanja huu, tunaangalia timu ya taifa ya Kenya, mtazamo wako ni upi kuhusiana na makuzi ya watoto wa kike pia?
Nimefurahia sana, tumepiga hatua kubwa sana katika upande wa women football. Kwa wakati wetu women football ilikuwa bado hakuna ile program maalum, lakini kwa sasa CAF na FIFA wametilia mkazo sana katika women football. Hata mmeona walisinikisha vilabu vyote vinacheza Premier League lazima viwe na women side ndio waweze kushiriki. Kama hauna women side huwezi kushiriki katika Premier League. So naweza sema duniani sasa women football imetambulikana na inaendelea kupewa ile umaarufu na support ile inatakikana, na tukiendelea hivi kimataifa tutakuwa mbali. Nikiguzia tu kidogo hii game ya Cameroon na Kenya, miaka kidogo iliyopita tumecheza na Cameroon, walitupiga bao 5 huko kwao. Juzi tumecheza na wao wametupiga kamoja tu, na tulijaribu sana. Kwa hivyo inamaanisha kiwango chetu kimepanda juu. Hata tumekuwa na kocha wao, yule kocha anaitwa Ochola pale hapa ndani ya stadium namuona pale, ndio alikuwa kocha wa hiyo timu ya Starlets wakati Cameroon ilitupiga bao 5-0 kule kwao. Sasa unaona kiwango chetu kimepanda juu, na bado tukiendelea kutafuta talent kila kona ya Kenya, mimi nina hakika hizi timu kama Cameroon, Nigeria na zile zingine ambazo zinaongoza katika Kenya, kwa dunia kwa women football tunaweza kuzifunga. We should just now improve from where we are. Lakini tumepiga hatua kubwa sana hadi wa sasa.
Ujio wa mashabiki unatazama kwa namna jinsi wamejaa hapa katika uwanja huu, na ni mchezo wa mpira wa miguu kwa faida ya wanawake, inaashiria nini haswa?
Naweza sema inaashiria mkengeuko, tumefika iko juu na pia Kenya iko juu, na nimefurahi zaidi kwa sababu nakumbuka wakati wetu 1997 ndio wakati tulijaza stadium Kasarani tulipokuwa tunachuana na Nigeria. Saa 12 asubuhi stadium ilikuwa imejaa. Sasa hata hapa kulingana na hii dalili naona miaka mingine miwili mitatu minne stadium zitakuwa zinajaa hata saa 7.
Unapozungumzia stadium, tunaangalia pia hali ya viwanja vyenyewe, manake inasemekana international standards kwa mujibu wa FIFA na CAF, uwanja huo haustahili sawa na ule wa Kasarani. Tunazembea wapi haswa?
FIFA pamoja na CAF walitoa masharti yao na maelekezo yao na wakapatia federation zote. Ni muda tu kidogo tutafikia hicho kiwango, na mimi ningeweza kuhimiza serikali waweze kuweka katika kila county aghalabu stadium moja ambayo ni international standards, ndio pia mpira uweze kuspreadiwa Kenya nzima, mashabiki wamejaa Kenya nzima, isiwe tu lazima waje Nairobi kuona mpira ama waende Kasarani. Hiyo Kenya nzima, kila county watu wanaweza kwenda na wakafanya nini, kuona mpira. Pia it's part of sports tourism. Yeah.
Naona wasichana wetu wanavamia kiasi cha haja, lakini imetoka nje. Ulikuwa mzuri sana katika mambo haya miaka ya nyuma, ukamsalimia rais hayati Daniel Toroitich arap Moi kipindi hiko. Ilikuwaje 1997 wakati huo?
1997 ningependa kuambia timu yetu haikuanzishwa 1997. Sisi tulifaidika katika zile program za Coca-Cola. Coca-Cola waliweka program za michezo za vijana na tukaanza kucheza kwa zile youth team kutoka under 16, Under 18, under 20, under 23. So kabla tufike senior team tulikuwa tumekomaa, ingawa umri wetu ulikuwa mdogo. Kama mie tu nilikuwa tumetoka tu shule tu, yaani nilikuwa hata sijafika miaka 20, lakini tukaweza kushika the best of the best. Nigeria ndio walikuwa mabingwa wa dunia wa Olimpiki, na pale Nigeria hawakuona chochote Kasarani. Kwa hiyo tu ni kuweka long term programs na short term programs. Sababu Kenya talanta imejaa kila kona, siwezi kuficha. Talanta imejaa, lakini tuweke structure zile za kwenda kuangalia talanta kila kona. Federation ikisaidiwa na Ministry of Sports waweke hizo structures ambapo watu wanazunguka kila kona kutafuta talanta. Kama mie hivi niko na kampuni ya sports, nazunguka kibinafsi kila kona kutafuta talanta, lakini inafaa iwe Ministry of Sports na Federation ndio wameweka mikakati kila county, talanta zozote zile kutoka shule, primary school, secondary school, zinaangaziwa, zinaangaliwa na kunakuwa na kile kitu kinaitwa follow up. Sio tu kungoja tournaments zile za mashule ama kungoja tournaments waangalie kutoka shule kila siku watoto wanacheza mpira. Alafu standards za viwanja kutoka primary school, secondary school zifanyiwe improvement, kwa sababu talanta haitoki juu, talanta inatoka chini mashinani, huko kwa primary schools na kwa secondary school. So the standards of the pitch should be the best kutoka kwa primary school, secondary school, hata kwa mitaa. Usiseme tu tutengeze Kasarani, Nyayo Stadium na wapi. Kule chini ambapo mtoto anafaa kufundishwa, akifundishiwa kwenye kiwanja cha mchanga, alafu anakuja kwenye kiwanja cha nyasi, umemchanganya na pia utakuwa umemharibia ile growth yake. So kuna mambo tunafaa kufanya na sio mambo magumu. Serikali saa hizi na federation wakiamua within 2-3 years viwanja vyote viwe tayari katika kila county, vitakuwa tayari.
Napozungumzia kuhusu viwanja, tunawaangalia wenzetu wa Afrika Kusini, tunaangalia wenzetu kule Uarabuni, Morocco na kadhalika. Kwa sasa wanatafuta nafasi ya kuwa wenyeji wa michuano ya AFCON 2027 na 2026, 2028. Inamaanisha kwamba Kenya tunaomba nafasi ya Tanzania na Uganda, lakini kusema la kweli Morocco, Egypt naona tukitolewa kwenye reli, kisa na maana hatuna viwanja pekee.
Sisi Kenya kidogo naweza sema tumezembea. Tuko na kila kitu isipokuwa tu viwanja. Ukiangalia mahoteli yetu ndio the best. Ukiangalia mashabiki wetu ndio the best. Ukiangalia usafiri, kila kitu tuko mbele ya zile nchi zingine. Ambapo tu kidogo tumebaki nyuma ni hapo tu kwa stadium tu. Kwa hiyo inamaanisha hizo stadium tukiziweka tayari hata wakati wa baada ya 2027 hata hakutakuwa na competition, tutapata direct. Lakini sijui ni kwa nini tunaomba kuhost hiyo michezo kama hatuko tayari. Bado sijaelewa. Bado sijaelewa.
Kwa kurejelea kampuni yako ile, kwa maana unasimamia ni foundation yako, inaitwaje, iko wapi na namna unavyopata wachezaji?
Yes. 94 Sporting Limited ndio kampuni yangu. Nilifanya registration hapa Kenya mwaka wa 2019. Ilikuwa tu miezi kadhaa kabla corona. So tukaanza vizuri. Yangu ni ya sports, sio ya mpira tu, sport zote. Kuna athletics, kuko na football, kuna volleyball, basketball, michezo yote ile. Na kabla hata niendelee na swali lako, Kenya ni sporting nation. Kuna wakati katika Afrika tulikuwa namba moja kwa boxing, namba moja kwa basketball, namba moja kwa volleyball, namba moja kwa hockey, namba moja kwa handball. Tulikuwa katika michezo yote wakati ule wa All African Games tulikuwa namba moja. Lakini sasa watu wengi nasikia mashabiki wakisema wa michezo, tunaangazia sana kwa football, tunasahau michezo mingine. So Kenya sasa kwa Ministry of Sports na zile zingine wanafaa waangalie michezo yote. Lakini tukirudi hapa kwa kandanda, kampuni yangu sasa ya 94 Sporting Limited, nazunguka Kenya nzima kila pahali na hata nje ya Kenya. Kule kote kuna matournament wapi, naangalia the best talent na wachukua na waweka ndani ya kampuni yangu, alafu nikiwaweka ndani ya kampuni yangu sasa ndio nawatafutia vilabu pale wanaenda kufanyia majaribio, yani trials. Kama sasa ukiangalia hii hapa inaitwa Jeff Okanya Foundation. Kampuni yangu ya 94 Sporting Limited tumepartner na Jeff Okanya Foundation ambayo ni foundation iko kule Busia. Ambayo hiyo foundation inasaidia watu community upande wa michezo, upande wa education, upande wa farming, mambo tofauti tofauti. Sasa nilipartner na Jeff Okanya Foundation, nikaenda Busia nikakaa wiki mbili. Kulikuwa na tournament huko ya football, nikakaa huko 14 days, asubuhi, mchana, jioni, hadi nikatafuta talanta the best of the best kwa hiyo tournament. Na ninavyozungumzia Mtoto mmoja nimempeleka Kajiado na akachukuliwa Kajiado FC iko NSL, mwingine Del Monte Thika akachukuliwa, mwingine amechukuliwa Uganda Regional Leagues, na kuna bado watatu, wawili wako Malaba na mmoja Busia, na wapeleka Tanzania Januari kwa trials, Mtibwa Sugar na timu zingine.
Naona mashabiki wamefurahia kabisa katika uwanja huu mashambulizi ya Harambee Starlets, na ni mambo ambayo uliyashuhudia 1997. Ilikuwaje kucheza dhidi ya JJ Okocha? Manake walikuwa huo walikuwa ni red hot. Anashuka the very day Red Boots katika uwanja wa Kasarani na Otitigo, wakina Taribo West, wakina Uche Okechukwu, namzungumzia Kanu, walikuwa wamefanyia operation mapema wakati huo, na walikuwepo wakina Emmanuel Akpobere mfungaji wa goli kwa kusawazisha Mateza. Yani hebu tupe taswira kwa namna jinsi mambo yalivyokuwa wakati huo.
1997, yaani mwaka 1997, wakati huo ndio Nigeria walikuwa wameenda wakashinda Olimpiki. Walimpiga Brazil, wakampiga Argentina, walipiga mabingwa wote wa dunia. Kwa hiyo Nigeria huo wakati wakaogopewa dunia nzima, sio Afrika tu. Kwa hiyo iliposemekana wanakuja Nairobi kucheza na Harambee Stars, mashabiki kutoka Afrika nzima na East Africa yote walikuja kuwaona hawa mastaa wetu kutoka Nigeria.
By the way, wengi walitoka nje kuja kuona Super Eagles.
Ndio hiyo basi zilikuwa zinatoka Rwanda, Uganda, Tanzania, wapi, ndege zinajaa kutoka Afrika nzima. Na ndio nikakwambia sisi tulikuwa Safari Park Hotel. Saa 12 tunaamka kufanya ile jogging warm up, tunaona stadium inaenda kujaa, tunashindwa sasa hapa kutakuwaje? Na sisi ni watoto wa shule, tumetoka tu shule. Amejaribu, amejaribu. Wanapiga mashambulizi, imetoka lakini wajaribu.
Imetoka nje.
Sasa watu walikuwa wamekuja kuona Nigeria, kumuona Taribo West, Amokachi, Okocha, Celestine Babayaro, Babangida, Opara, Kuoruma, wote nawajua kichwani kwa sababu tulicheza na wao.
Babangida.
Sasa kile kilichoshangaza watu, mpira ule waliona kutoka Kenya hawakuamini. Yaani mabingwa wa dunia wa Olimpiki tulikuwa tunawatembeza. Na sisi tulikuwa onyesha hayapigi mpira mbele, anaanza hapo tu full back 2 na Josiah Ugo na Musa Otieno anaanza hapo na John Luchuku marehemu. Tulicheza mpira 90 minutes na tukafunga bao la kwanza. Stadium mzima watu walikuwa wameshangaa, hawaamini kwa sababu walikuwa wamekuja kuangalia Nigeria au mabingwa wa Nigeria, lakini by half time watu walishangaa na timu ya Kenya, walikuwa hawaamini, hata wanashindwa wataongea waseme nini, sababu Nigeria tulikuwa tumewapiga bao moja na tunawatembeza. Ni bahati mbaya tu Nigeria walikomboa dakika za mwisho kwa sababu jua lilimulika macho Onyiso, mpira ukaponyoka. Lakini kuanzia 1997 hapo ndio kidogo tulipata shida, kwa sababu Kenya, kitu mimi ningehimiza management, ningewaambia wakati ambapo unaona mko na timu nzuri, fanyeni kitu follow up, wekeni timu ndogo ambayo itajazilia timu kubwa, yaani kukuwa na feeder club kama ile under 21 na under 23, kwa sababu unaweza pata the best team inacheza season 2, 3, 4 inafifia. Unaona hata wakati huo hiyo timu ya Nigeria ilikuwa the best in the world. Mwisho Nigeria ikakuja ikapotea, imepitwa na Senegal na wengine. So Kenya kama sasa hii hawa wasichana wamekuja katika stage nzuri, tusiwache tushuke chini kiwango, tuongezee kiwango kuanzia hapo, kwa sababu hapa ndio gauge nzuri. Hawa wasichana miaka kadhaa iliyopita walipigwa bao 5, saa hii tulifunga tu bao 1 na saa hii tunawalemea hapa. So we should continue from where we are, tusizembee na tusilegeze.
Baada ya mechi dhidi ya Super Eagles ya Nigeria, unamwona huyu ndio kocha ule mmoja akifanya mambo kule Georgia, Atlanta, Marekani. Na mkumbuka wakati huo Babayaro akiwa ndio the youngest 17 years old anafunga kwa faida ya Super Eagles.
Chelsea.
Yaani wale mastaa wote walikuwa na Doso ama Peter Rufai langoni wakati huo.
Wakati huo ilikuwa Dosu, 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 Dosu.
Naona kutoka uwanjani ilikuwaje wakati huo kwa mtazamo wako?
Mara ya kwanza nikikutana na Okocha na Nwankwo Kanu na Wilson Oruma, hata ilikuwa sio 1997, nilikutana na wao 1996. Ile ile timu ilikuwa tulikuwa tunaenda kufuzu mechi ya Olimpiki. Kabla waende kuchukua Olimpiki, tulikutana nao Mombasa. Sijui kama ukienda kwa kumbukumbu utaona. Walitupiga bao 3-1. Lakini hiyo game nilishaini mpaka kocha mwenyewe akaniuliza, kijana unacheza nchi gani? Nikamwambia mimi nacheza tu hapa Kenya.
JJ mwenyewe.
JJ Okocha mwenyewe alinipongeza sana. Na tulikuwa watoto wadogo hiyo wakati 1996. So ile timu ilikwenda kushinda Olympics. Ilifunga Kenya bao 3-1 Mombasa kabla iende kushinda Olimpiki. Ndio tena tukakutana na wao 1997. Kwa hiyo tukakutana mara ya pili na kina JJ Okocha alinijulia Mombasa, hata sio Kasarani.
Kina Mokachi the Bull.
Yeah, kina Mokachi the Bull, kulikuwa Taribo West, kulikuwa na Akpoborie, kulikuwa na Celestine Babayaro, Babangida, Oparaku, wale mastaa wote walikuwa wanajulikana, Sunday Oliseh, Finidi George, Aghahowa. Tulikuwa vizuri, tulikuwa vizuri. So what is needed, tunafaa tuweke structures zile ambazo zitakuwa permanent structures, ndio kukuwe na kile kitu kinaitwa fluidity. Watoto wa chini wakigraduate juu, wengine wanaingia hiyo nafasi yao, wengine wa chini wakigraduate juu. Hivyo Kenya tutakuwa, mimi kitu ambacho nashangaa, Kenya haifai kuwa ina struggle ku qualify for Cup of Nations na World Cup. Talanta zimejaa, talanta mingi zinafifia, talanta zinakufa. Na hiyo ndio ilikuwa sababu kubwa sisi kuanzisha hii kampuni yetu, kwa sababu tulikasirika sana na wastage of talent. Shule unaona talanta imejaa, lakini mtu baada ya shule anaona mzazi anamwambia mpira ya Kenya haina faida, wewe soma. Sasa watoto wanaenda university, unaendelea na course yako, unaachana na mpira. And yet duniani saa hii mpira una faida kubwa sana. So Kenya saa hizi tunahitaji football academies kila kona ambazo ziko very very strict, kwa sababu saa hizi wewe angalia kina dada wamekuja juu, wamekuja juu vizuri sana. Hawa wamebakisha tu kitu kidogo tu waanze kukua mabingwa wa Cup of Nations, kitu kidogo tu.
Nadhani nitakutafuta tena baadaye kwa ajili ya kupata mengi zaidi kuhusiana na foundation yako na pia kuhusiana na mchezo wa mpira wa miguu hapa nchini Kenya na kile ambacho kinatakiwa kufanyika pamoja na michezo mingineo katika harakati za kuzidi kuchochea washikadau na wahusika wote kwa ajili ya kuona umuhimu wa mchezo wa mpira wa miguu na michezo mingineo. Unapozungumzia michezo kuwa ni faida, mtazame Messi, mtazame wakina Ronaldo, zile fedha anazopata kule Uarabuni na hata kule Ulaya.
Yeah. Ni fedha nyingi sana ambazo tu sio faida kwao peke yake, ni faida pia kwa nchi yetu. Sisi tunasema tunataka taxes. Tukiinvest kwa sports 100%, zile taxes zitakuwa zinakuja kwa nchi, zitashinda zile za agriculture, zitashinda zile hata za tourism. Kwa sports industry naweza sema it's only 40% touched. Kuko na another 60% tunafaa tufanye. Wanang'ang'ana vijana wetu, wanang'ang'ana vizuri sana. Sports industry ni multi-trillion dollar industry. Mimi nakwambia tukiinvest vizuri katika sports, hiyo kutafuta talent vizuri, kuzikuza na kuzipeleka nje, zile hela zitakuja ndani ya Kenya. Wacha sasa Kenya inaokota trilioni 3, tutakuwa tunaokota trilioni 30 ikiwa mpira tunaweza na michezo mingine kuikuza.
Anaungana na kauli mbiu michezo ni afya kutokana na mazoezi, michezo ni burudani kutokana na udambi udambi, lakini zaidi ya yote michezo ni ajira, kwamba inaongeza mapato na faida kwa faida ya nchi. Kumbuka kile anachofanya kule Mbambali, kwa maana Sadio Mane amejenga hospitali, amejenga shule na kuboresha kijiji, na wengi wengi tu katika mchezo wa mpira wa miguu wakifanikisha kule wanakotoka. Kutoka uwanja huu, bao hilo, bao hilo, bao hilo.
Goalkeeper amesema ilikuwa free kick, ikapigwa, goalkeeper akasema mpira umeingia ndani. Inaonekana nimekuja na bahati.
Bahati, bahati.
Nimewaletea bahati ya Fabisch ya 1997. Sasa tumesubiri bao moja tu basi.
Bao moja.
Tunahitaji lingine moja kuisha.
Naona uwanja umejaa,
Watu wanapenda mpira.
mashabiki wamenyanyuka,
Kenya watu wanapenda mpira. Tunahitaji kuwapatia tu sababu. Sababu tu, sababu. Sababu tu.
na sababu ni mabao na ushindi.
Ni mabao na ushindi na kuweka programu nzuri, ndio hiyo nimekuambia ya feeder and continuity. Yes.
Wow. SEIF MUTIE. Safe.
Yes.
Mambo mazuri haya.
Nimefurahi, nimefurahi, nimefurahi. Sasa tunahitaji bao lingine moja basi tutulie. Nimekuambia kabla hata kabla wafunge bao. Nilikuambia hii timu yetu imebakisha kitu kidogo tu. Kenya tukitia bidii kwa hao wasichana in another 2-3 years Cup of Nations tunaweza fika finali. Ni bidii kidogo kuongezea nguvu, na ndio zile feeder. Zile feeder lazima ziwe zinaingia kwa seniors. Seniors wakitoka feeder zinakuja juu.
Kwa hiyo kwa ufupi, kwa kumalizia, mchango wa mashabiki pia umeonekana.
Ndio hiyo nikakwambia Wakenya wanapenda mpira. Kila wanahitaji ni sababu tu, tuwapatie sababu. Proper management na mashabiki watajaa stadium. Wakenya wanapenda mpira. Hiyo naweza kuambia Wakenya wanapenda mpira.
Bas, bila shaka mtazamaji, SEIF MUTIE hapa ameongea, Kenya kasawazisha kwa maana kujibu mapigo aliyopata kule Cameroon, na inamaanisha kwamba mshindi lazima apatikane kupitia changamoto ya penalti iwapo mambo ataisha hivi. Tunapotaja Cameroon, mchezaji wa zamani ndiye head of federation kwa maana Samuel Eto'o, na zama zenu walikuwepo pia uwanjani mpaka kule Ulaya.
Ni kweli Samuel Eto'o, ni wakati former players wanafaa wapewe nafasi katika uongozi wa mpira, kwa sababu sisi ndio tumekivaa kiatu na tunajua pale kiatu kinafinya. Angalia Eto'o amefanya kazi kubwa sana duniani. Hata unaona mtu kama mimi nikipewa federation sahihi ya Kenya, si ati nakuja pale kubahatisha, najua kila kitu kinahitajika, na mimi nikija pale furaha yangu ni kuona watoto wetu wanainuka, waona. Kwa hiyo itafika siku pia Kenya tutapata kiongozi kutoka former Harambee Stars, na niko na hakika kwamba mambo yatakuwa tayari. Mimi niko katika sports management, na hata wakati wangu ukifika katika hiyo Harambee Stars, bao hilo, bao hilo, bao hilo, amegonga chuma, amegonga mwamba, amegonga mwamba.
Amepoteza. Amegonga mwamba hivyo. Mashabiki hawakai chini mzee. Katika uwanja huu, na Nyayo kwa hakika wameitikia wito kwamba waje kwa ajili ya kuisupport, kuipa support timu ya taifa, na ni dalili nzuri kwamba inawezekana.
Nzuri sana, dalili nzuri sana, na kama tunavyoona ile result nzuri Wakenya walipata kule Cameroon imefanya hata hapa watu wakajaza stadium, na ndio pia unajua mashabiki katika mpira unaambiwa shabiki ni mchezaji, refari ni mchezaji, wachezaji ni wachezaji, mashabiki ni wachezaji, hata nyinyi wanaripoti wa spoti ni wachezaji.
Yes.
Kwa hivyo wachezaji wote wanahitajika ili kufanya success ya mpira.
Asante sana, nikushukuru sana kwa kazi nzuri. SEIF Mutie mwenyewe zamani akifanya makuu kwa faida ya timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars. Nadhani utaungana nao, tutaonana baadaye. Shukrani za dhati SEIF Mutie. Raha sana kukutana nawe, nitakutafuta tena baadaye kwa taratibu zote. Mchezaji wa zamani huyu kwa faida ya timu ya taifa Kenya Harambee Stars, SEIF Mutie. Unaweza kuona mashabiki pia katika uwanja huu na wanafurahia, wanapata burudani katika harakati. Amecheza vizuri. Ehe. Huo uwanja ni uwanja wa mapambano, ni uwanja wa mapambano. Dada zetu katika uwanja huu kwa maana Harambee Starlets wakipambana dhidi ya watoto kutoka Cameroon, timu ya taifa. Na hapa pia kuna mbwembwe, wanajeshi wetu wakiwa ni miongoni mwa washabiki ambao wamefika katika uwanja huu kwa ajili ya kuwachagiza, kuwapa burudani timu ya taifa ya wanawake. Na kwa hakika ni kazi nzuri ambayo tunashuhudia katika uwanja huu. Kutoka uwanja wa kitaifa wa Nyayo jijini Nairobi, ni Tebonga Poli Michael Were Muhusia. Kwa hakika endelea kusubscribe kwa faida ya Habari 254.